E bana, exclusive kupitia Rick Media tumekuja sehemu ambayo of course ni sehemu ambayo ilimpokea Hawa waNitarejea, of course huku ni nyumbani anapafahamu sana, na kikubwa zaidi tumekuja kuteta huku ni kuja kutoa mchango mawili matatu kupitia dada yetu ambaye tumefanya interview naye hapo iliyopita. Dawa, habari yako?
Safi, habari.
Wema.
Kwema.
Kwenu kuzuri bwana, huku umekaa muda mrefu. Sasa hivi umekaa kwa muda gani kwa sababu?
Mmekaa mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Kwa ukitoka nje hapo watu wanakuja jamani hawa.
Wote wanajua, si nimekutana na mama yangu hapo muuza chapati, wewe Hawa, mbona unakupa unatukimbia kimbia? Nikamwambia bwana mama nipo bwana. Kaacha kabisa kusukuma chapati zake, na napenda wananifurahia ya. Wananijua.
Hivi nikurudishe nyuma kidogo. Kumbukumbu gani ambayo inakuja kichwani siku ya kwanza ambapo unaingia kwenye geti hili hapa, unakuja soba?
Kumbukumbu yangu ilikuwa inaniambia bora nipumzike.
Hukuwa na ugumu wa kushawishi kuja hapa?
Mimi sikuwa na ugumu. Mimi nilikubali mwenyewe kwa sababu nilijua kabisa, niliona roho yangu inatoka. Nilikuwa katika wakati mgumu kwa sababu nilikuwa hata ile pombe yenyewe nilikuwa nakunywa mpaka nalia mimi mwenyewe.
Afu na kitu ambacho labda haukifahamu, watu wengi wanaamini kwamba Hawa alienda soba kwa sababu ya madawa ya kulevya. Umeelewa? Ni kwa ajili ya madawa ya kulevya au pombe.
Kitu ambacho hata wewe mwenyewe umeongea hapo, umejielewa kwa sawa, lakini uko sawa. Madawa ya kulevya ni kitu chochote ambacho kinaweka ulevi katika kichwa. Na madawa ya kulevya inaweza kawa pombe, bangi, I mean mirungi, nini kingine pia hata hii kuchezea simu kupitiliza pia ni yani kitu kilichozidi ambacho kinazidisha nafasi kwa kufanya kitu kingine.
Kuwa addicted. Addiction unaita hiyo.
Hayo yanaitwa madawa ya kulevya. Yaani itabidi kabisa mtu aache. Sasa ukiwa unashinda Instagram watoto watakula maharage saa ngapi? Hauna hela maharage.
Kwa hiyo pengine watu wana mtazamo tofauti juu ya madawa ya kulevya.
Bado limeisha.
Watu wanaamini kwamba ukizungumzia tu madawa ya kulevya naamini moja kwa moja let's say cocaine na nini, kumbe addiction yote unaweza ukaiterms kama madawa ya kulevya, right?
Hata zile ambazo zinashukaga chini pia ni madawa ya kulevya.
Zipi hizo?
Sasa unataka ushinde katika nyumba za wageni.
So far kupata ugeni kama huu, umekuja pamoja na huku, sijui ulikuwa invited au uliposikia tu kwamba anakuja ukasema na mimi niende nikafanya kama surprise, sababu pale ni nyumbani nikaone wanavyo
Waliposema wanakuja na mimi pia nikajikusanya na mimi nikazadi zangu nikasema naenda hapa nyumbani kwetu, najua mimi hapa siwezi kupali, yani siwezi kuwalipa jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo hata kidogo ambacho nakileta pia roho yangu inakuwa nyeupe kwa sababu ndo ambapo nilipotokea, alafu mimi mwenyewe pia nimesaidiwa kama hivi ambavyo naona wenzangu wanaposaidiwa hivi wanapata moyo. Mara ya kwanza nilikuwa najua wana act kwa sababu mimi nilikuja katika hali mbaya sana na nikajua kabisa hawa wananiongopea.
kuchora wanasindikiza kaburini
Wanakuja yeye wananichora alafu nikichoka niko hoi, naona mbona wenzangu wako vizuri tu, naye alikuwa teja sasa.
yeyusho.
Nikaanza kuona miayusho, nikaona humu miayusho humu. Lakini nilipotulia tulia vile nilipotulia hapo wananikazia kweli hapo, saa nyingine alosto inanipanda. Da, naondoka lini nyumbani? Unaweza watu wengine wanarukaga ukuta unajua, lakini yaani unaweza hata ukaruka ukuta ukapagawa alosto inapokuwa mbaya, ni mtu anatamani mambo yako afu uyapate. Mungu mwenyewe ndo anajua, ila amenisimamia mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu kwa kila kitu ya.
Hawa sasa hivi unajishughulisha nini ukiachilia mbali muziki?
Hakuna ambacho najishughulisha nacho.
So sababu tuone unapiga show, labda hela za mtandaoni zina niliona manager ambaye anahakikisha kwamba Hawa sasa hivi anakuwa hivi na hivi, anapendeza. Unajua msanii lazima uwake nini. Naona unanawili tu unakuwa wa moto, Rastafari hapo juu.
Nikakaa kibibi, hamna.
Bibi wapi wewe?
Hamna, yani siko na management wa, yani mimi na shabiki zangu ambao wako wamejitolea kwanza, wamenitengenezea group langu. Nikisema mimi nataka kikubwa kuwa na subira. Unajua watu wanaojitolea, mtu lazima uwe na subira. Kwa hiyo sina haraka sana na kile kitu ambacho mimi nakifanya. Na subira hiyo imetokana na hapa Soba. Subira yenyewe imetokana na wapi? Na hapa Soba. Kwa sababu Soba House nilivyokuwa nakaa hapa, hakuna pesa ambayo mimi nilikuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo sikuwa na ile kama ile back to back muziki mpaka sasa hivi ningekuwa nishatoa nyimbo kibao, unajua meshow mfululizo, afu mimi sina nguvu kivile kwa sababu ya hivi, yani kwenda rest pia siwezi. Kwa hiyo kuna watu ambao wananisupport kidogo kidogo wakipata.
Sawa, na mimi mwenyewe pia nikiongezea kidogo najua nafanyaje, hata makameramani, mambo ya studio, sio kama mimi naenda kulipia kama wasanii wengine, hapana. Wanajua hawa wana kipaji, unajua nataka kurekodi kwa mtu ananikunjulia, yani hawezi kunikunjia kinikunjia.
Support to sister. Shemeji nini? Shemeji naye.
Nani?
Sasa shemeji yangu kwako. Muhimu, haya mambo muhimu hayo.
Hamna bwana.
Najua kaa hapa baby kwanza, hebu toka kistaili hapa hii.
Umenikumbusha mbali.
Mkumbusha kitu gani?
Nakumbuka mapenzi tu. Actually mapenzi kwa sasa hivi mimi bado kidogo.
Au hisi kwamba unahitaji sasa hivi mtu ambaye kwa naye kukusupport na nini na nini?
Nahisi nahitaji, natamani kwa sababu hata watu walionizunguka naona kuna baba na mama, kuna hivi hata watoto wakicheza utakuta hey, sasa sasa mimi sitaki mapenzi kabisa, lakini ukuta hata vitoto vidogo eti vinacheza pale vikopo, baba na mama ameenda kazini, sio hivi naona da, ni lazima watu wawili wawepo pamoja, yani unajua eh? Yeah, na
Kuna kawivu kanakuja kanakuja kanakata.
kanakuja hapo kana natamani.
Sasa najiuliza, ukisema unatamani ni kwamba haujaamua kuwa kwenye mahusiano, watu wanakufuata, au ni kwamba
Katika maamuzi hapo ndo pagumu. Yaani kila nikopo na maamuzi nasema yes, naweza nikakubali. Yaani kuna jambo nitakuja kuliwaza ambalo litaniumiza kichwa changu, nasema kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Bado kwanza. Hakuna mtu ambaye nimemwahidi mimi nampenda.
kuna.
Sijamwahidi mtu kama nampenda. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Juzi kati tumesherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, lakini pia tumemjua Diamond. Tuseme ngoma ya pili, si ni ngoma ya pili ya tatu nitarejea ya Diamond ambayo imeweka kwenye peak. Ni ngoma ngapi sija? Yeah, tungetegemea Hawa naye moja kati ya watu ambao watakuwepo na nini, wote wakauliza mbona Hawa haiko hivyo na nini na nini. Kitu gani ambacho kilitokea labda kuto ushiriki wako na nini?
Na mi ningependa kusema kwanza, ile ni miaka 10 ya Diamond, unajua eh? Kwa Diamond sasa hivi pia ana marafiki wengi ambao wamebadilika, unajua eh? Na ile program ameipanga yeye mwenyewe. Ni miaka 10 ya Diamond, sio miaka 10 ya Hawa na Hawa na Diamond.
Sikiliza hawa sasa.
Ya muziki,
Ukisema hivyo, ukisema unakosea. Ngoja, yani wewe ni rafiki yako wa muda mrefu sana unajua.
Sasa,
Rafiki yako wa muda mrefu, na katika harakati zake za mwanzoni, katika harakati Babu Junior ameenda, si ndio?
Pia ana marafiki zake, ngoja nikwambie.
Babu Junior ni mtu producer wa kwanza, najua zile kushinda studio na nini na nini, na inasemekana kwamba mlidate huko, sijui, mimi sijui, kwanza sitaki hata kuwa shahidi, si ndio? Lakini sasa anaposherehekea inapotokea sasa Hawa miaka yake 10 na katika hustling zile ulikuwepo studio nini na collab ukapiga na ngoma ikasogea, why tukumuona Hawa, labda tukasema labda Hawa alikuwa busy bwana, ya mambo mengi shemeji labda kambania, unajua, na nini na nini hivyo, kama hivyo.
Mimi mwenyewe simo.
Sababu kuu hasa ni nini? Kwamba haukuwa invited au wewe mwenyewe ulikuwa busy na mambo yako?
Hamna. Kikubwa kwamba mimi nilikuwa nafanya video alafu pia na nimempongeza kwa kile ambacho kakifanya kutokana na safari yake ya muziki ambayo yeye kafanya. Yeah. Nilikuwa na shughuli nyingine ambayo mimi naifanya. Pia haikuwa mbaya kwangu mimi kwa sababu nilifurahi.
Hapo sawa.
Show yenyewe nimeiangalia usifanye masiara.
Umeona jionaje?
Hii ipo kali.
Mia mia.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Baba lao, si unajua baba lao. Kaula namfikia wewe ndo unamfikia wewe yule Diamond baba yetu.
Unamfikiaje kwa mfano?
Nakushukuru sana.
Baba yetu baba yetu. Sawa, haina shida bwana, nashukuru sana kwa muda wako. By the way, najua kuna chochote umewaletea wenzako hapa, kuna mengi utaongea nao. Najua pia umekuwa ni ambassador mzuri sana huko mtaani kuelezea swala zima la madawa ya kulevya na nini na nini hivyo kama hivyo. So Mungu aendelee kukubariki, tuendelee kukuona unapendeza. Siku moja utambulishe shemeji yetu bana. Sasa mambo ya kuhisihisi kila siku sio mazuri, au sio?
Unaona mwisi nani?
Sije nikasema yule yule mtaani.
Sema. Nani?
Jina yake inaanzia na herufi.
Nani?
Jina yake linaanzia na herufi.
Gani?
Kumbe yupo.
Herufi gani inaanza? Herufi inaweza hata ikawa mti, naweza nika nimeupenda mti pale lakini sina mti.
Kama unaona wivu hadi watoto, wewe sema usishinde kuona mtu.
Sio kwamba naonea wivu, yani the way ambavyo wanacheza vile kwamba baba na mama, ni kwamba naona kuna umuhimu wa watu kwa wawili. Yani baba na mama, mama kaenda kwa shoga yake, baba kaenda kazini. Ehe, pika chakula utaongoza dada, yani hivyo kawaida ambayo yanatakiwa yawepo kwa mwanadamu.
Wewe una pa kwenda.
We mimi nakula na shiba wewe kwa nini
Unajikuta wewe.